Alizaliwa alfajiri ya tarehe 6 Aprili katika kibanda kidogo cha magogo cha mlimani kilichojulikana kama Mountain Cabin katika jimbo la Kentucky lililopo kusini mashariki mwa nchi ya Marekani. Nje na ukweli kwamba kuzaliwa na safari ya maisha yake iliyoshangaza wengi sana, kwa bahati nzuri alifanikiwa kuwa ndiye mtoto wa kwanza Alipotimiza umri wa miaka 5 kabla ya kuanza huduma yake Injili, mtu huyu akiwa kwenye enzi za utoto wake na kwa sababu alikuwa mtoto alilia sana kwa hofu kubwa, huku akiita, "Baba nisaidie!" Lakini hakukuwa na baba kule. Alipoona baba haitiki, akajaribu kumwita mama, "Mama nisaidie!" Ila hata mama hakuitika. Alipoona mama haitiki pia, basi aliona ni vema angemwita Mungu. Aliita, "E Mungu nisaidie!" Lakini pia hakukuwa na Mungu kule zaidi ya jinamizi kubwa lisilokuwa na mwisho. Moshi na giza vilitawala mahali hapo.
Huku akibilingika na kubilingika kwenda chini katika umilele huo wenye shimo hilo kubwa. Hatimaye alisikia sauti kama za binadamu vile wakilia, uu, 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 uu. Kumbe alipotazama walikuwa ni wanawake kadhaa wakimjia, wanawake waliokuwa na macho yaliyopakwa rangi ndio waliotoa hizo sauti. Kiukweli aliogopa sana kiasi kwamba aliwazia, hivi nitakuwa huku milele? Huku akiwa amejaa na machungu, hofu na woga vilimtawala, kwa sababu sehemu hiyo kwa mtoto mdogo, hata kwa mtu mzima, iliogopesha sana. Alisema kwa imani kuu, "E Mungu, kama utanitoa humu, kamwe sitakuonea aibu tena. E Mungu, nakuomba sana unisaidie, unipe kujaribu tena." Pengine unaweza wazia kama jambo rahisi sana, lakini hebu wazia, ungekuwa wewe ungefanya nini? Hatimaye muda si muda alijisikia akirudi kwenye fahamu zake za kawaida, akiwa juu ya kitanda kile alichokuwa amelalia. Kitanda chote kilikuwa kimetapakaa damu kila mahali. Naye daktari alipomwona alipigwa na bumbuazi, maana alishangaa kumwona mtoto ambaye ilikuwa ni nadra sana kuamka akiamka tena. Basi siku hiyo alifanikiwa kutibiwa salama na akapona kabisa. Baada ya miaka mingi kupita, alikuwa mtu mzima sasa, huku akiwa mtu wa baraka sana kama alivyomwahidi Mungu siku ile. Alihubiri katika mamia ya mikutano ya Injili duniani kote. Lakini siku moja usiku, baada ya kutoka kwenye mikutano yake, alipumzika, na siku inayofuata alfajiri alionekana kuwahi kuamka mapema, huku mkewe akionekana bado yuko usingizini. Ndipo alipoamua kuweka mikono nyuma ya kichwa chake huku akiendelea kujilaza. Muda huo hakuweza kupata usingizi wowote, kwani alikuwa na wazo fulani alilokuwa nalo, wazo lililokuwa linazunguka kwenye ufahamu wa akili yake.
I say Branham, je, unajua umepita umri wa miaka 50? Wewe kama unataraji kumfanyia Bwana jambo fulani, afadhali ufanye haraka, maana huna wakati mwingi sana uliosalia.
Akaendelea kuwazia.
Jamani, natumaini ya kwamba nitaweza kuishi na kuona ujio wa Yesu Kristo.
Ni wazi kuwa ilionekana nabii huyo haswa aliwazia sana kuhusu jinsi mbinguni kutakavyokuwa. Lakini ghafla akasikia sauti ikimwambia,
Ndiyo kwanza unaanza, piga vita, endelea kutia bidii.
Wakati anajiuliza, mbona kama nimesikia sikia sauti fulani hivi, ikarudia tena ikasema,
Piga vita, endelea kusonga mbele, endelea kusonga mbele.
Bado angali aliwazia, inawezekana haya ni maneno yangu. Ngoja. Ndipo alipoamua kuziba mdomo wake na kusikiliza tena kama sauti hiyo ingenena. Lakini cha ajabu, sauti ile ikasema tena kwa mara ya tatu,
Zidi tu kukaza mwendo, laiti ungalijua tu yaliyo mwishoni mwa safari.
Sasa muda huo aliona kwa kweli haikuwa ni sauti yake. Alipokuwa akiwazia kuhusu jambo hili, ndipo hiyo sauti ikamuuliza,
Je, ungetaka kuangalia ng'ambo ya pazia?
Akajibu, hakika lingenisaidia sana. Ghafla tu alijikuta amehamishwa na amepelekwa sehemu nzuri sana ambayo hakuwahi kuiona kabla. Sehemu iliyokuwa nzuri sana, sehemu iliyotawaliwa na mwangaza mzuri sana, na ni sehemu ambayo alipotazama mbele yake aliuona mwili wake ukiwa umelala vile vile pamoja na mkewe. Alishangaa sana, hii inawezekanaje? Alijua anaota, lakini alipong'ata kidole chake alitambua haikuwa ndoto, na alipogeuka nyuma alishangaa, kwani aliona idadi kubwa ya watu, watu wa kiume kwa wake, waliovalia mavazi meupe, wakimkimbilia kumlaki na kumsalimia. Lo, ndugu yetu wa thamani! Lo, ndugu yetu wa thamani! Lo, ndugu yetu wa thamani! Na wote walionekana vijana yapata umri wa miaka 20 hivi, vijana waliokuwa na macho ya kumetameta sana kama nyota ziangazavyo gizani. Meno yao yalikuwa meupe kama lulu, na wanawake hao nywele zao zilikuwa ni ndefu sana zilizofika kiunoni mwao, na sketi zao zilifika mpaka miguuni mwao. Na jambo la ajabu, alipojiangalia yeye mwenyewe alishangaa kuona alikuwa ni kijana yapata umri wa miaka 20, licha ya kuona mwili wake mzee uliolala kitandani. Muda huo alikuwa ni kijana. Kiukweli hilo lilimtahamakisha sana. Na jambo la ajabu zaidi, utambuzi ulipoanza kumjia mahali hapo, alitambua ni mahali ambapo hapakuwa na jana, hapakuwa na juzi, hapakuwa na kesho au wakati, hakukuwa na kuchoka, wivu, hisia za kimwili, hakukuwa na njaa wala huzuni. Ilikuwa ni umilele uliotawaliwa na upendo wa ajabu, na vyote vilivyompenda na alivyovipenda aliviona hapo. Anasema hali ya kule ni mara milioni zaidi ya hali ya hapa duniani. Ndipo sauti ile ile ikamwambia,
upendo huu unaouona ndio uliohubiri kwamba ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Huu ni upendo mkamilifu, hakuna kitu kinachoweza kuingia humu pasipo huo.
Hiyo ilikuwa ni sauti iliyomwongoza katika eneo hilo. Na alipoanza kuondoka toka mahali hapo pazuri sana, watu hawa thamani walikuwa wakimjia wapate kumkumbatia tena, huku wakilia kwa furaha, ndugu yetu wa thamani, ndugu yetu wa thamani, ndugu yetu wa thamani. Mara tu alijikuta amerudi kitandani tena. Masalale kwa imani akasema, E Mungu, nisaidie, kamwe usiniache nipatane kwa neno. Jalia nidumu moja kwa moja katika neno lako. Sijali yale mtu mwingine yoyote afanyayo. Bwana, jalia nikaze mwendo kupafikia mahali hapo pazuri penye furaha. Lakini pia hatamani yeyote yule aikose mbingu. Hatamani kati yetu akose kuingia mbinguni, sehemu ambayo imejaa furaha, imejaa amani, imejaa baraka na upendo. Kisha tutaishi milele na milele. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Mungu akubariki sana. Bye bye.